Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Yes, ni kwamba Zuchu pamoja na Diamond Platnumz bwana, kuna tetesi bwana ambazo zinasambaa mitandaoni na unaambiwa kwamba mwanadada Zuchu pamoja na Diamond Platnumz wapo katika huba zito la mapenzi, ambapo tunaambiwa kwamba Diamond Platnumz pamoja na Zuchu bwana, kuna kitu ambacho kinaendelea kati yao, na unaambiwa kabisa kwamba Diamond Platnumz ni kwamba anataka kuja kuchukua mke, au sio? Anataka kuoa, na tunajua watu wengi sana hasa viongozi na watu mbalimbali na hata pia mashabiki wamekuwa wakihoji lini ambapo Diamond ataoa na lini ambapo Diamond atakuja kupata mke, au sio bwana? Sasa katika siku za hivi karibuni kumekuwepo na fununu kwamba Diamond Platnumz pamoja na Zari wapo katika mahusiano ya kimapenzi, lakini kwa bahati mbaya zaidi tunaona kwamba leo baada ya Diamond kuweza kuweka bayana kwamba yupo karibu na Zuchu, na tunaona kabisa kwamba kuna upendo kati yao, au sio? Na tunaona Diamond yeye mwenyewe ameweza kuweka live kabisa kwamba yeye ni yani anamkubali sana Zuchu, yani anampenda kweli kweli Zuchu. Sasa kupitia peji mbalimbali za Instagram wamekuwa wakiweka habari hii katika kurasa za mbele kabisa, na hii inaashiria kabisa pengine labda Diamond ile ndoto ya miaka mingi, au sio, kuoa sasa inaonekana kabisa kwamba Diamond atakuja kuoa. Sasa mke ambaye tulikuwa tunahisi kwamba pengine Diamond angeweza kufanya maamuzi kipindi cha nyuma, ni kwamba Diamond Platnumz ni kwamba kuna taratibu ambazo zinaendelea, au sio, na anatakiwa zifate ili aweze kuoa. Sasa aliwahi kutuahidi Diamond kwamba ana mwanamke ambaye ni mzuri na anampenda sana, au sio? Na hii inaashiria kabisa kwamba Diamond na Zuchu wapo katika mahusiano ya siri na ya kwa muda mrefu sana. Na unaambiwa hata yule mtangazaji wa Wasafi Alia, au sio? Tunaona kabisa kwamba amewekwa pembeni, au sio? Amewekwa pembeni, na ni kwamba Diamond sasa hivi ameamua kumfungia kioo, yani vioo kabisa kwamba bado anaonyesha kabisa kwamba msimamo wake kwamba kabisa kwamba yeye hahitaji tena kuwa na mahusiano na Alia, au sio? Na hiyo siri imeweza kuvujishwa na mwanadada Zari kupitia ukurasa wa Team Zari, ambapo tunaambiwa kwamba baada tu ya kuweza kuonyesha kwamba yeye Diamond kwamba sasa hivi kumweka Zuchu vile na kuweka makopakopa kama yale, tunaambiwa kwamba pengine anawezekana akawa ni mke, au sio, mke wa Diamond sasa hivi. Na pia tunaona mama yake Zuchu ambaye ni Khadija Kopa, yeye hana tatizo lolote, na pia anasema anaheshimu siku zote maamuzi ya mtoto wake. Kwa hiyo pengine inawezekana wawili hao wakawa wanapendana kweli, lakini pia pengine labda kuna taratibu pengine zinazoendelea. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho kinaonekana ni kwamba Diamond pamoja na Zuchu ni kwamba pengine inawezekana Diamond anaweza kawa amemtolea mahari Zuchu, au sio? Ni kitu cha kawaida kwa sababu tunajua dini ya Diamond inaruhusu na anaweza kawa na wake zaidi hata ya wanne. Kwa mfano tunaona Zari yuko Tanasha, Hamisa, Zari, Tanasha, Hamisa watatu, wanne anaweza kawa ni Zuchu. Na pengine inawezekana kwa kuwa baby mamas wake Tanasha, Hamisa pamoja na Zari, kwa kuwa hayuko nao karibu, yani hana mawasiliano nao mazuri, lakini pengine inawezekana Zuchu anaweza akawa ame take over. Tunaona picha na mapozi ambayo Zuchu ameweza kuziweka kupitia ukurasa wake wa Instagram zinaashiria kabisa kwamba kuna chochote kitu ambacho kinaendelea kati yeye na bosi wake. Na tunaona hata interview mbalimbali amekuwa akiulizwa Zuchu kuhusiana na mahusiano yake pamoja na Diamond, amekuwa akikanusha Kila mara, na kwa nini maneno yamekuwa na nguvu kubwa sana, na kwa nini watu wamekuwa wakihoji kila mara kuhusiana na penzi kati ya Diamond pamoja na Zuchu? Ni kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba Zuchu pamoja na Diamond kuna ukweli ambao umejificha, na Waswahili wanakuambia kama yani wanalosema watu kama halipo basi laja. Kwa hiyo inawezekana yale maneno ambayo yanazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii, inawezekana kabisa kabisa kwamba Diamond na Zuchu kuna kitu ambacho kinaendelea. Na hata ukiangalia Diamond alivyo react katika posti yake, akaweka pink and black akamtagi Zuchu, au sio? Yani pink na black, yani kopa la pink na kopa la black, au sio? Hii inaashiria kabisa kwamba pengine Diamond amezama kwa mtoto huyu, pengine kwa kuwa ametulia Zuchu, pengine inawezekana familia yake inawezekana ikawa imempa baraka zote, kwa sababu tunaona tayari kuwa mwanamuziki wa WCB pia inawezekana ni familia pia, au sio? Ni familia ambayo inafanya vitu vingi. Na pia Zuchu aliweza kureply pale chini na kuweza kuweka emoji ya Simba na kumtagi Diamond Platnumz. Ni kama alimuita Diamond. Diamond alimuita Zuchu na Zuchu naye pia akamuita Diamond. Sasa watu wakaja hapa wakaanza kusema kwamba analindwa na bidhaa yetu ili asilipuke, au sio? Yes, analindwa kweli kweli asije akalipuka. Hii ina maana gani? Tunakumbuka kuna tetesi za no, ilikuwa ni habari fulani ambayo ninataka nikuelekeze kitu kimoja. Kuna mwanadada ambaye aliwahi kumchoma mpenzi wake kule Dar es Salaam kwa kuchukua dumu la petroli na kuchoma nyumba nzima, au sio, na kumchoma mpenzi wake ndani. Maana yake ni kwamba likitokea lolote, labda pengine Zari anataka kulipua, basi fire extinguisher iko nyuma pale inaweza kumsaidia. Mwingine aliyekuja kupigilia msumari wa penzi hili ni Diva. Diva yeye ameweka kopa na kumtagi Zuchu. Na kumtagi Zuchu. Maana yake ni kwamba ni upendo, au sio, uliojificha. Kwa hiyo tunaona ni kama kuna vitu ambavyo viko chini ya carpet ambavyo watu wengi bado hawajavisanukia, au sio? Na sisi hapa Mtoto Media tunajaribu kukufafanulia kitu ambacho mambo yanayoendelea huko mbele. Tunaona Disimba wa Morogoro akaandika tayari, tayari na kuweka pale emoji ya upendo kabisa pale pamoja na njiwa. Maana yake njiwa ndiye anayepeleka message huko, au sio? Kuna wimbo unasema kwamba njiwa peleka salamu, au sio? Aya, mwingine anasema kwamba akasema wewe itakuwa kuna namna na Zuchu sio bure. Yani Diamond pamoja na Zuchu kutakuwepo na namna. Yani penzi lao linaonekana kuwa kuna namna fulani ambayo inaonekana kuja kutokea hapo mbele. Mwingine sema inaitwa branding, nyinyi endeleeni kupost girlfriend, yeye anapost biashara yake 60%. Haya, mwingine sema atakuwa na mega, wewe si umefungiwa wewe, maana umbea mwingi umekupita. Mwingine anasema kwamba yani wewe shabiki mwenzangu. Hapana, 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 hapana. Comment ni mbaya sana. Haya, sasa ndo kitu kama hicho. Drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe.